Halo, tusipotezeane muda. Wanawake hao hapa, chagueni. Halo, tunapotezeana muda. Wasichana ni hao hapa. Chagueni ni wapi ambao mnawataka.
Hapana.
Eh? Ni huyu. Huyu. Huyu.
Hapana. Hapana. Sijaona mwanamke mimi hapa.
Hebu chukua mwingine.
Mimi bado mtoto.
Halo, njoo. Chagua. Ni huyu.
Hapana.
Huyu. Sasa wewe ina maana hii starehe ufanyi? Eh?
Anakuuliza kiongozi, anakuuliza wewe ufanye starehe, ufanyage lakini haufanyagi, hauna upwilu.
Mkaa hapo. Halo wewe.
Hawa hii kiongozi, shalom shalom. Mimi pia ni miongoni mwa vijana majirani zangu.
Aha, okay, na wewe ni yupi hapa?
Na njoo njoo, huyu hapa,
My Lord, I wonder.
Huyu.
huyu hapa. Cheka na sawa. Yes. Kiongozi.
Kwa hiyo ni huyu huyu tu.
Aha, another chance. Na njoo njoo. Twiga one. Umeona?
Aha, kwa hiyo hapa safi.
Mimi na upwilu. Kwa hiyo hizi hapa muda wote mimi safi tu.
My Lord, I wonder.
Ah, muda wote safi. Ah, okay, sawa.
Huyu hapa twiga, huyu hapa na Kasongo.
Sasa jamani, tumeshampata mtu ambaye huwa anatembea na wake za watu. Kijana, wewe ndio unayetembea na wake za watu. Jamani, si wote si mashahidi? Ndio. Ndio. Ah, okay.
Nanili
Basi mimi nadhani huu tumbebe awe mfano wa wanaume wote ambao wanatembea na wake za watu.
nanili hapa kiongozi samani. Mimi mlivyopanga hapa mstari nikajua mna nanili hao wanaume maybe hajawahi kuwa na wanawake ndo wachague hapa. Mimi hapa nina upwilu, just imagine nina miaka 8 saizi.
Miaka 8.
Miaka 8 sijawahi kutana kimwili na mwanamke. Sasa hii hapa ndo nafasi nikajua nyie mnachagulisha watu.
Wewe sasa sikiliza.
Naam, ndio. Ndio.
Hii hapa ilikuwa ni loko tunaifanya kupata wanaume ambao wanatembea na wake za watu hapa mtaani kwetu.
I wonder.
Hao hapa mimi si
Hao hapa wamegoma, hawajachagua, wewe umechagua na umesema kabisa.
mimi nasema mimi nilikuwa na upwilu, mimi nilikuwa na upwilu.
Hebu twende bwana. Kwa hiyo upwilu wako ndio huo unawapeleka kwa wake za watu.
Alo, mimi nimewahi tembea nawe. Alo, kiongozi, ni upwilu.
My Lord, I wonder.
Mimi nasali TAG.
Why you always?
Habari ya kazi. Sasa yule IT wetu tuliyekuwa tunamtarajia amefika na ndio huyo hapa. Karibu.
My Lord, I wonder.
Asante.
Mr. Mkazi, ulisema utaratibu upoje?
Utaratibu ni kwamba tuliweka vigezo kwamba IT tunamhitaji awe na uwezo wa kutengeneza website ndani ya dakika 2 mpaka 3.
Yeah.
Ndio. Na nadhani unaweza kutengeneza website?
Na
Unaweza kutengeneza website?
ndiyo bosi, ndo kazi yangu hiyo.
Ah, basi hilo halina shida.
Tayari bosi.
Eh? Tayari?
Tayari bosi.
Tayari eh?
Uko chap sana.
Ubunifu.
Wewe. Mbona umefuta mafaili yote? Umefuta mafaili ya ofisi. Wewe. Mungu wangu. Mpaka hadi hapa ndani amelifuta faili lote la ofisi hapa.
My Lord, I wonder.
Justin amenipa mtu gani?
Wewe.
Na
Wenye nchi gani?
mimi hapa nasafirisha magari kutoka bandarini kupeleka Zambia, Congo, yani kwa kifupi wananiita international transporter.
International gani sasa unakuja kufuta mafaili ya ofisi hapa? Tunarudishaje sisi hapa? Sisi hapa tulikuwa tunahitaji mtu wa information technology, mtu wa masuala ya kompyuta. Umefuta mafaili yetu ya ofisi hapa. Unarudishaje sasa?
Samani bosi, mimi mda ule kumbe neno delete ni kufuta. Mimi nikaa na delete hapa mafaili ili nipate space kwa ajili ya kutengeneza gemu la magari. Unajua ndo mimi engo yangu hiyo.
Ndio.
Ndo nilikuwa napata nikajua ndo nafuta kutafuta magari.
Ah, sisi tunarudishaje haya mafaili?
Aha, kama ni hiyo hapo issue msijali, mimi na jamaa yangu huyo ni mtaalamu wa hizo hapo kompyuta.
Angalia wote.
Na namba yake hii hapa, namba yake hii hapa kama ngoja. Yeye ni mtaalamu wa hayo hapo mambo ambayo nyie mnataka. Mtu achukue namba yake ampigie.
Mpe huyu huku, unaniangalia mimi nini?
Sasa mimi pia sina salio, ngoja nijiunge labda haraka haraka hapa nyota 149.
Ha, nanili bosi.
Ndugu yangu, unachelewa wapi? Wajanja wote saizi wanatumia My Airtel app. Kwani wewe huna hiyo hapo My Airtel app? Kwa maana hiyo ukiwa na hiyo hapo My Airtel app ni rahisi sana kujiunga vifurushi mbalimbali, kutuma pesa, kupokea pesa, kulipa bili mbalimbali ukiwa na My Airtel app. Eh?
Ah, basi ngoja nifanye hivyo.
Hey.
Anavyo download my Airtel app, nenda kwenye recycle bin, angalia kama mafaili yapo.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Unatutoroka?
Hapana bosi, samani. Nyi wenyewe mmesema niende kwenye dustbin nikaangalie mafaili. Ndo naenda kwenye ile pale dustbin la uchafu pale nje niangalie hayo mafaili kama yapo.
Wewe tunazungumzia recycle bin ya kwenye kompyuta, sio dustbin.
Samahani. Bali madam,
Salama.
ni mimi.
Ndio wewe nani?
Naam.
Ndio wewe nani?
Ah, mimi hapa umesema eti unataka mtu wa kazi.
I wonder.
Da, afadhali maana ndo nimetoka kazini hapa sasa hivi. Hivi unajua kupika?
Naam.
Unajua kupika?
Ndiyo, najua kazi zote za ndani, kupika, kufua na kudeki.
God have mercy upon us.
Ah. Sasa jiko langu liko kule hivi.
Naam.
Jiko langu liko huku hivi. Nataka ukanipikie nyama na ugali maana nina wageni. Unipikie nyama zitoshe.
Ah, sawa madam.
Aya.
Madam, madam.
Wewe.
Jesus.
Nimesema hivi unipikie mboga sio maji ya kuoga.
Ah, samahani madam. Sio maji ya kuoga, hii hapa ni nyama.
Unasema
Nasema hii hapa ni nyama.
hii ni nyama?
Ndiyo.
Hivi we kaka una kichaa?
Yesu!
Nimekupatia vipande vitano vya nyama, alafu sasa hivi hapa naona kipande kimoja. Vingine umepeleka wapi?
Ile pale chumvi yako kule sijui ni feki kwa sababu nilikuwa na unga kwenye mboga haikolee. Kwa hiyo nachukua nyama moja naonja namaliza nakuta chumvi haijakolea, naweka tena naonja nikajikuta nakula vipande vinne vya nyama. Hicho hapo kipande hapa ndo kipande kilichobaki.
Kwa hiyo sisi tutakulaje sasa?
Jesus.
Wewe mwenye nyumba utakula hii hapa nyama, lakini hao wengine marafiki zako utawapa tu mchuzi, watatowezea, watakula.
God have mercy upon us.
Hivi we kaka ni chizi wewe?
Naam,
Nakuuliza wewe kaka ni chizi?
samahani,
Unawezaje kupika mamaji yote hayo kwenye nyama moja? Hivi kweli wewe ni mpishi? Eh?
samahani.
Na huko usoni ni nini sasa?
Naam,
Huko usoni ni nini sasa?
God have mercy upon us.
nasonga kule ugali baada ya kupika mboga, alafu madam, ule unga wako sijui ni feki, maana nasonga ugali, ugali hautokei, unatokea tu povu.
Kwa hiyo wewe unga umechukua unga gani?
Nimechukua unga kwenye ule mfuko wa bluu
Mungu wangu, wewe kaka utaniua. Ule sio unga, ni sabuni ya unga jamani. Eh, hii si sabuni ya unga hii.
uliweka kule karibu na jiko kule.
Kwa hiyo wewe unashindwa kutofautisha kati ya unga na sabuni ya unga.
Samahani, uliweka kule jikoni.
Kwa hiyo wewe hujui sabuni ya unga au?
Samahani,
Sasa samani ya nini?
I wonder.
Huku umeniwekea nyama kwenye maji ya kuoga, huku unataka kunisongea ugali wa sabuni, yaani hata sikuelewi jamani.
Yesu!
Mume wangu, wewe unataka kwanza wewe ni nani?
Naam,
Wewe ni nani?
mi ni mtu wa kazi, sina kazi niache kufanya kazi?
God have mercy upon us.